Programu hii ya kuwezesha vijana kupata uzoefu wa kazi katika maeneo ya kazi ina msukumo mkubwa kutoka kwa viongozi wa nchi. Kama mnavyokumbuka, mwezi Machi mwaka 2020, Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu alizindua rasmi mafunzo haya pale jijini Dar es Salaam. Hadi sasa tumeshapeleka vijana ambao kwa maana ni graduates wa ngazi mbalimbali za elimu zaidi ya 6,000 katika maeneo ya kazi na wengi wameshamaliza. Sasa hivi wanaoendelea na mafunzo ni kama vijana 2115. Wengine wote wameshamaliza na tunaendelea, ni programu endelevu na tunaendelea kuchukua vijana wengine kwa kadri wanavyomaliza katika vyuo mbalimbali nchini, lakini pia kwa kadri ya mahitaji ya waajiri mbalimbali katika sekta mbalimbali nchini.
Kitengo cha huduma za ajira ni kitengo chini ya ofisi hii chenye jukumu kubwa la msingi la kuunganisha watafuta kazi na waajiri. Katika kuunganisha watafuta kazi na waajiri tunafanya mambo mengi, lakini moja ya jambo tunalolifanya ni kutekeleza programu ya mafunzo ya ujuzi wa kazi kwa vijana wanaohitimu, yani internship. Programu hii ni moja ya huduma tunazozitoa katika kitengo, na lengo la programu hii ni kuwafanya vijana wanaohitimu kwenye taasisi mbalimbali za elimu na mafunzo waweze kupata ujuzi utakaowawezesha kuajirika katika soko la ajira. Kwa hiyo ni programu muhimu sana ambayo imeleta mapinduzi, kwa sababu kama tunavyojua kwamba tunapokuwa katika soko la ajira lenye ushindani, lazima fursa za ajira zishindaniwe. Lakini kuna mabadiliko mengi ambayo yanatokea kwenye soko la ajira. Kwa hiyo linahitaji vijana ambao wana ujuzi na weledi unaohitajika. Lakini kwa waajiri tunachokifanya, na hasa sasa hivi waajiri wengi wameamka na wameelewa programu hii. Waajiri wengi sasa wanaleta maombi ya fursa kwa ajili ya kuwaweka vijana kama interns. Kwa hiyo wanapoleta zile fursa, lakini pia na sisi tunawafuata wengine kwenda kuwaomba fursa.
Lakini ninashukuru sana kwa sababu niliposoma mpango mkakati wa Wizara ya Kazi wakati Mheshimiwa Jenista Mhagama ameanza kazi, nikaona kuna mpango wa kuendeleza vijana katika hiyo area. Nilisikia raha ili waweze kuuzika katika soko la ajira. Tumenufaika, naweza nikasema kwa vitu vingi sana. Jambo lililonifurahisha ni kwamba pamoja na kwamba vijana wanaenda wanajiandikisha TAESA, lakini nafikiri TAESA wanafanya kazi ya ziada. Tunategemea kuja kuwafundisha, lakini tunapokea watu ambao wamejiandaa kufanya kazi. Kwa unapokuja wanakuwa wameandaliwa pia kwa namna fulani. Na tumenufaika kwa sababu wanapokuja na ile attitude kwamba tumeambiwa sisi tunakuja hapa ni interns, wala hatutegemei malipo, lakini tuko hapa kujifunza. Ule uelewa na kupokea kwamba tuko hapa kujifunza kunawafanya kweli wakae katika mood ya kujifunza.
Napata kujifunza almost kazi zote zinazohusiana na human resources management. Zote zote niko exposed kwenye kazi nyingi sana, na kwa kweli nina walimu ambao wananifundisha vizuri. Kwa hiyo I can say kwamba nitakuwa vizuri mpaka hapa nilipofikia. Napenda kuishukuru serikali chini ya Rais wetu John Pombe Magufuli na pia ofisi ya Waziri Mkuu kwa kuleta programu hii ambayo inatusaidia sisi tuliohitimu kupata mafunzo kabla ya kuelekea kwenye kazi.
Jumla programu hii ni programu ya pekee sana, na uzuri ni kwamba inawasaidia waajiri kupata watu sahihi, kwa sababu mtu anaanza na kiwango cha chini cha mshahara, ni kama hapati chochote. Kwa hiyo kama hana vision atakimbia, lakini kama ana maono, anajua anakoelekea, inamsaidia, kwa sababu tunafahamu ya kwamba mafanikio ni process. Kiukweli programu hii sisi tumeipenda na mpaka sasa tumeajiri vijana wengi na tunafikiria kuendelea, na actually tumejielekeza kuchukua, tunapoajiri tunachukua kupitia TAESA, na tumeshauri hata vijana na kampuni zingine, wako makampuni ambazo pia tunafanya nazo kazi, wanafurahia sana vijana ambao wanawapata kupitia hii program. Wasi vijana kama wanataka kufanikiwa wapitie TAESA, wasipopitia TAESA hawataweza kufanikiwa, kwa sababu waajiri wameshalichukua hili na wanalifurahia.
Na ni kweli kwamba vijana wengi ambao wanapitia TAESA ni vijana ambao wanaonekana ni wazuri, wastahimilivu, wanapenda kujifunza na ni vijana ambao tunaona kwamba wanaweza wakawa mbaraka kwa taasisi zetu kuweza kutusaidia kutoka hapa tulipo kwenda sehemu nyingine.
La wote ambao tumemaliza mafunzo, wote tulichukuliwa, wote tumeajiriwa na tuna access hadi za mikopo, bima za afya, kwa tumefaidika, tumepata faida nyingi. Na mimi sasa hivi ni HR hapa, kwa na mimi nawafanyia interview watu wengine na waajiri intern wakija hapa. Sasa hivi tuna intern watatu, mimi ndo nimewafanyia interview, nimewapokea, tuko nao zaidi ya miezi 2 sasa.
Niseme tu kwamba kwa Wakala wa Huduma Ununuzi Serikalini, kwanza tumenufaika sana na mradi huu wa kufanya kazi na vijana ambao wako kwenye mafunzo ya internship. Faida kubwa ambayo tumeipata kwanza ni kufanya kazi nao kwa karibu, lakini pia wameweza kutusaidia kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, na vijana wengi wamekuwa ni kwa kweli ni wabunifu kwa sababu tumewasaidia kuwa wabunifu na kujifunza stadi mbalimbali ambazo zimezifanya na zaidi sana katika eneo letu la ugomboaji na uondoshaji wa mizigo bandarini, viwanja vya ndege pamoja na mipaka ya nchi. Ndio sehemu kubwa ambazo vijana hao wapo. Lakini pia niseme tu vijana hao tumefanya nao kazi katika mikoa yetu zaidi ya mikoa 25 ambayo iko Tanzania bara, ambako kote huko tuna ofisi za Wakala wa Huduma Ununuzi Serikalini.
Kwa kupitia hiki kitengo cha TAESA, kwa kweli tumeweza kupata experience kubwa sana ya kuweza kufanya kazi mahali popote na wakati wowote. Kwa kweli mimi kama mwanamke sijakutana na changamoto yoyote ya kuomba kama rushwa au nini. Utaratibu ulifuatwa kama kawaida. Kwa hiyo nilifuata utaratibu, nilifika TAESA, nikajirejista. Baada ya muda nikapigiwa simu, baada ya kutokea hizi nafasi walikuwa wanahitajika watu wa clearing and forwarding hapa JIPSA. Nikafika pale, nikafanya interview, nikafanikiwa kupita, basi nikapangiwa kituo hichi kuja kufanya interview. Napenda kuishukuru sana serikali ya awamu ya tano ya Dr. John Pombe Magufuli kwa kuweza kukubali na kupitisha mpango huu wa internship kwa wahitimu wote wanaomaliza vyuo, kwa sababu inasaidia sana kwa wahitimu kuweza kupata ajira baada ya kumaliza internship zao.